Wakaenda, bibi na akamwacha akamwambia kwamba wewe huu ni Mungu gani uko naabudu?
The kids left. The wife left him and told him, what kind of God are you worshiping?
Tukana yeye na ujifie zako. Amena.
Just leave him.
Mwanamke akakata tamaa. Lakini Ayubu, shetani alimpiga vidonda mwili wote mzima, akawa ananuka, hakuishi na watu, anaenda ishi kwenye chini ya majiwe iko naishi pale.
The woman gave up. But Ayubu, the devil battled him. He was He did not live with people. He lived under the rocks.
Mtu alikuwa mwami wa mapesa mapesa.
A person who was a king with a lot of wealth, he did not give up.
Amena. Hakukata tamaa. Alijiambia nini ndani mwake?
What did he understand of him?
Alisema ya kwamba kama ni Mungu ndo alinipa na anachukua, shida kwa.
He said that if it's God who gave me and take it, what's the problem?
Amena.
Amen.
Kama ni Mungu ndo alikupa na anachukua, shida kwa wapi?
If it's God who gave you and you take it away, what's the problem?
Haleluya.
Amen.
Si atanipa zingine tena.
He will give me another one again, right?
Amena. Alisimama katika imani yake.
He said it.
Na wakati shetani aliposhindwa
But when the devil tried and did not succeed, he gave up.
aka give up. Amena.
Amen.
Shetani aligive up, akarudi kwa Mungu akamwambia sema nimeshindwa.
The devil gave up. He went to God and said, like, oh, I give up.
Nimeshindwa vita.
I failed the battle.
Amena. Ala, sasa Mungu alifanya maajabu gani?
And guess what God did again?
Alifanya ni double. Kama mnasikia nyimbo inasema everything is double double, iko na maana yake.
He doubled. If you know how the song says, everything double, it has meaning.
Walijua maana ya double double ni nini? Ayubu sasa kutokana na imani yake Mungu akamzidishia mara mingi.
Through his faith, God gave him multiple.
Amena. Alikuwa na watoto 7 akazidishiwa 14.
He had 7 kids, he gave them 14.
Alikuwa na mali 700 akazidishiwa mara 2.
He had 700, he gave him 1400.
Mali yote karudishiwa. Sababu gani? Imani tu.
Everything was returned because of his faith.
Amena. Hakupoteza imani yake.
He did not lose his faith.
Alisimama imara.
He stayed.
Kwa dunia ya leo, wanadamu wa leo, haleluya kanisa, Mungu anajua kwamba mko na shida.
On today's world, humans today, praise the Lord Church. God knows that you got problems.
Mungu anajua kuna wagonjwa.
God knows this.
Mungu anajua kila kitu.
God knows everything.
Haleluya.
Amen.
Mungu anajua kila kitu.
God knows everything.
Lakini kuna kitu ambacho Mungu anataka tu wewe ufanye.
But there's that God wants us to do.
Haleluya.
Amen.
Imani yako peke yako ndio itakupatia connection pamoja na Mungu.
Your only faith, your faith will give you the connection with God.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord.
Unajua katika dunia ya leo, sisi wanadamu wa leo ndio tunamuomba Mungu sana atusaidie sana.
You know, today's world, as humans today, we should be praying God a lot to help us.
Tumuombe Mungu atupe mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Pray to get a better ending than the beginning.
Maana wale watu wa zamani walikuwa na imani ya nguvu sana kushinda imani yetu ambayo sisi tuko nayo siku za leo.
Because those past generations, they had stronger faith than the one we have today.
Amena. Sisi watu wa leo dhambi iko mingi sana msie.
Today, we have a lot of sin.
Dhambi iko mingi sana. Ndio tunamwomba Mungu atusaidie atupe mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Sin is a lot. We should pray God to give us a better ending.
Amena. Kwa hiyo huyu mwanamke wakati alijua kwamba Yesu ndiye jibu, amena, aliamua kumfuata.
So this lady, when she knew Jesus was the answer, amen, she decided to follow him.
Haleluya. Na kwako wewe mgonjwa, wewe mwanadamu wa leo, umegonjwa kwa muda mrefu, umeteseka miaka mingi sana, tambua kwamba mtu mwenye jibu ni mtu huyu.
For you are sick, you are human today. You've been sick for a long time. You've been troubled for a long time. Just know that the person with the answer is only one.
Amena. Hivi nikuulize swali.
Can I ask you a question?
Unapokwenda hospitali wakati uko mgonjwa, si ndio?
When you go to a hospital, when you are sick, when you go to a hospital, what are you going to do?
Unapokwenda hospitali unaenda kufuata nini?
What do you follow?
Nataka niongee na ninyi hapa. Amena. Tuongee sisi wote hapa.
I want to speak to all of you.
Amena. Unapokwenda hospitali unaenda kutafuta nini?
When you go to a hospital, what are you going to look for?
Amena. Amena. Unaenda kutafuta nini hospitali?
What are you going to do there?
Si ni dawa kunywa upone.
You're going to look for medicine to heal, right?
Amena. Unapokunywa ile dawa, daktari anapokupatia hizo madawa, eske unaikunywa hapo hapo ndio unapona?
When you take that medicine, one doctor gave you, do you drink it right away and get healed?
Amena. Maana yake nini nataka kuambia hapa?
What does it mean? What I'm trying to say today, when you have a problem or issue, follow Jesus.
Unapokuwa na shida na matatizo yote, nenda mfuate Yesu, mulilie Yesu, piga goti usali.
Cry to Jesus. Kneel to Jesus and pray.
Ingawa kama Yesu hata kujibu hapo hapo, lakini Yesu anasikia shida yako.
Even if he's not going to answer you right away, but he listens to your problems.
Amena. Unapoendelea kadiri kumuomba kila siku na kumlilia, na ndio Yesu unaendelea na kunywa dawa kila siku.
When you consistently pray and cry to him, when you continue to drink the medicine you do not drink one and get healed right away.
Dawa hukunywa limono unapona hapo hapo. Ndio maana wadokta wanakupatiaga madozo, wanakupatia dawa za 12, 13 ambao utakunywa mwezi mzima, miezi 2, miezi 3 ndio unakuya pona.
That is why the doctor gives you doses, 10, what you're going to drink for 1 to 2 or 3, and
Amena. Kwa hiyo na wewe unapomwomba Yesu leo, usigive up aseme mbona mimi namuomba leo na mimi simuone aniponi.
you, when you pray Jesus today, do not give up today. Even if
Unakata imani. Ukikata imani, tambua kwamba wewe ni mtoto wa shetani.
you
Yesu hatakugusa. Yesu hakujui. Amena. Endelea kumuomba every single day. Endelea unaomba, weka mahitaji yako.
continue to pray Jesus every day.
The more unaendelea kuomba, the more imani yako inaendelea kukomaa, maana unategemea jua kwamba yupo siku ambayo Yesu ataniponya tu.
Continue to put your needs your One day, you know, Jesus will heal me.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usikate tamaa ndugu mpendwa.
Do not give up, my beloved.
Sio kusema kama Yesu hajui kama uko mgonjwa.
It's not to say Jesus does not know that you're sick.
Yesu anajua. Sio kusema kama Yesu hajui kama una shida ya kuolewa.
Jesus knows. It's not to say that Jesus does not know that you have issues to get
Yesu anajua.
Sio kusema kama Yesu ajue kwamba una shida ya kuoa.
It's not to say Jesus does not know you have issues with finding a wife.
Yesu anajua. Amena.
Jesus knows.
Yesu anajua kila kitu.
Jesus knows everything.
Unajua ni kitu gani ambacho kinakuzuia?
You know what's blocking you,
Kwa nini usiolewi na usiowi?
why you're not getting married or marrying.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Amena.
Amen.
Kitu ambacho kinasababisha
The problem, the reason
ushinde kupata kibali mbele ya Mungu kusema usioe sahihi ama usiolewe sahihi, kwa sababu gani?
to not get blessing from Jesus or to get married now
Unajua sisi wenyewe ndio tuliyataka.
because we wanted to.
Amena. Wewe mwenyewe ndio umeyataka.
You are the one who wanted it.
Haleluya.
Amen.
Inakuaje mwanadamu?
How does
Inakuaje wewe binti ama mwanamke?
it be like for you, lady?
Amena. Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Amena.
Amen.
Mwanamke wewe ni mtu wa muhimu sana.
The woman, you are an important person.
Amen. Unajua sukari? Naona asali.
You know sugar or honey?
Mnajua asali?
You know honey?
Wewe mwanamke ni asali.
You woman, you are
Amena. Mwanamke ni asali na mwanaume ni nyuki.
a woman is honey. And a man is a bee.
Haleluya.
Amen.
Sidhani kama tunaelewana.
I don't know if you understand together.
Mwanaume ni nyuki.
Man is a bee.
Mwanamke ni asali.
And the woman is honey.
Haleluya.
Amen.
Je, asali, nyuki inaweza kuishi bila asali?
Can a bee live without honey?
Amena. Nyuki inaweza kuishi bila asali?
Can a bee live without honey?
Amena. Wewe mwanamke ni asali.
You, the woman, is honey.
Na mwanaume siku zote ni nyuki, lazima atatafuta ile asali ambapo mwenye ipo yende kadokoe.
And a man is a bee. He's going to look for honey wherever it is and get some.
Amena. Lakini sasa wanawake wengi wamejishusha thamani.
And many women, they've lost their
Wanawake wengi wamejishusha thamani.
they've lowered their values.
Amena. Ile upako, ile nguvu, uwezo ambao Mungu aliwaumba nayo haiko ndio ambao wako nayo.
That power, the power God created them with, they don't have it anymore.
Haleluya kanisa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao ninaongea nao siku ya leo.
Is that people today?
Amena. Kuna thamani nyinyi mmejishusha thamani nyinyi wenyewe.
There are values that you've degraded yourself.
Haleluya.
Amen.
Mungu aliwaumba mkiwa safi.
God created you clean.
Mungu aliwaumba mkiwa holy. Mungu aliwaumba ya kwamba hamjui mwanamume.
God created you righteous.
Mungu aliwaumba haujui mwanamke, lakini wewe mwenyewe ukataka kujipa maisha ambayo haifai.
You don't know a man. God created you without knowing a man, but you yourself, you wanted to give yourself a life which is not supposed to.
Ukakata connection. Haleluya.
And you broke the connection.
Kule nyumbani kwetu Afrika
Back home in Africa,
kuna watu ambao wanachuruzaga karanga.
there are people who sell peanuts.
Amen, mnaelewa karanga? Wanapochuruza karanga ambazo wanajipanga kumstari kuanzia hapa mpaka huko.
When they sell peanuts or peanuts, they make a straight line from here to there.
Sasa kwa mfano hawa wachuruza karanga, zile karanga ni mwanamke kwa mfano.
For example, these peanut sellers is a lady.
Amena. Alafu mwanaume anakuja.
Then a man comes, amen, and starts from here.
Amena. Anakuja anaanzia hapa. Tuonje kama iko na chumvi.
Let me try if it has salt.
Anaonja.
And he tries.
No, hii hapana.
This has no salt.
Anaenda kwa mwingine.
He goes to another one.
Tuonje kama iko na chumvi, anaonja.
Let me try to see if there is salt.
Hii hapana.
Another one, this one no.
Kwa hiyo akaanzia kumstari ya kwanza mpaka kwa 12 iko inaonjaka tu karanga.
So he's going to start the first one all the way to the 12.
Amena.
Just trying the When he reaches there, he's full.
Anapofika huko tumbo imeshashiba tayari. Amena.
Amen.
Kwa hiyo atakuwa na mtu zile karanga.
Is he going to buy the peanuts again?
Mnaelewa, atauza tena zile karanga.
Is he going to buy it again?
Kwa sababu gani? Alishachoka na kuonja.
Why? Because he tired of he tried.
Haleluya. Alishaonja zamani, hana hata kuwa tena nayo muda.
So he has no time for it again.
Haleluya.
Amen.
Wanawake, mwache kujishusha thamani.
Women, stop degrading yourself.
Nyinyi ndio ambao mmeumbwa ili sisi tuwatafute.
You are the one who been created or made to seek.
Amena. Wanaume, Yesu Mungu yeye pekee alisema, hey, si vema huyu aishi peke yake.
Jesus himself said, it's not okay for her to be alone.
Amena. Yesu aliona si vema Adamu aishi peke yake.
Jesus said it's not okay for Adam to live by himself.
Mungu akasema nitamuumbia tu msaidizi.
I'm going to create a helper for him.
Haleluya. Maana yake nini? Sisi wanaume hatuwezi kuishi bila wanawake.
What does it mean? As men, we cannot live without women.
Amena. Kwa hiyo wanawake, msikate tamaa.
For that, women do not give up.
Usikate tamaa ingawa haujaolewa, lakini kaa ukijua kwamba Yesu anajua ya kwamba ni lazima uolewe.
Do not give up. Even if you're not married yet, stay Jesus knows it's a must to
Yesu anajua kwamba ni lazima itafika siku utaolewa.
He knows there's a time you're going to get married.
Mungu anajua ni lazima itafika siku mwanaume utaoa.
God knows there's a time you're going to get married.
Amena. Lakini sasa dunia leo, huku ukiangalia huko nje ya dunia, amena, yaani ukutana wanawake wengi wameshajikataa, wameshakata tamaa, wanajifanya kwamba wenyewe ni kuonjaonja.
But now, when you look outside, you're going to find a lot of women. They lose confidence in themselves and say, if a man comes,
Maana mwanaume anakuja hivi, inakuwa ni kitu gani? Wanawake wa kule nje kasoro mtu, wanawake wa mko sawa, amena.
what does it mean the women are outside?
Yaani hao wanawake mwa kanisa mko sawa, lakini wengine huko nje ndio niko ninaongelea, amena.
The ladies here in the church, but others the one
Ninaongelea kwamba wale wanawake huko nje ya kwamba kwa nini wanakata tamaa, amena.
I'm talking about, the outside women, they Losing interest in themselves.
Sio kusema kwamba kumwonja mwanaume ndio atakuoa ama atakupenda.
It's not to say that a man
Amena.
might love you.
Hapana.
No.
Wanaume ni waongo.
Men are liars.
Wanaume wasemi kweli.
Men lie.
Yaani wanaume ni waongo kabisa mpaka mwisho.
Men are liars. Good liars.
Amena. Mwanaume atakuja kutangazia kwa sasa nitakuoa.
A man gonna come announce to you that I'll marry you.
Amena. Eti nizalie kwanza ndo nikuoe. Sizo kabila ziko, si ndio?
Help me first and then I'll marry you.
Si watu wako.
Is that right?
Aseme nizalie kwanza ndo nitakuoa.
Give birth to a baby first and then I'll marry you.
Amena. Biblia gani inasema ya kwamba mzalishe mwanamke kwao kisha ndo muoe?
Which Bible says that?
Biblia gani inasema?
Give birth to a lady and then marry her.
Amena.
Which Bible says that?
Kwa nini wewe unakubali mwanaume akudanganye?
Why do you accept to be deceived by a man?
Unazalia kwenu na kisha anakukataa.
You give a baby at your mother's house and then the man leaves you.
Akwambia hiyo mimba haiko yangu. Huyo haiko mimi.
And you say, oh no, that is not my baby.
Amena. Sababu gani? Ulijishusha thamani.
Why? Because you degraded yourself.
Uliwahi. Amena.
You
Yaani umewahi kabla ya Mungu haja.
rushed before the time.
Mungu amekupangia hapa. Wewe uko hapa, si ndio?
God planned something here and you're over here.
Mungu amekupangia kwamba unapofika umri fulani, miaka fulani utaolewa, nimeshakuandalia mwanamke, mwanaume nimeshakutayarishia, si ndio?
God planned that when you get to a certain age, you get married and I prepare a man.
Sasa Mungu amekuandalia, huko hapa na Mungu, si ndio?
So man for you, you're here with God,
Hivi sasa, kwa sababu ya wewe unataka kujiongeza akili ambayo Mungu akukupatia, unataka uende mbele ya Mungu.
but because you want to have the knowledge that God did not give you, you want to go ahead of him.
Amena. Sasa unapokwenda mbele ya Mungu, matokeo yake yanatokea mabaya.
When you go ahead of God, the result is
Amena. Matokeo yanatokea mabaya.
bad.
Mwanaume siku zote usipimake kumupa mwanaume maji ya kunywa na wakati ya kuoa.
A man all the time, do not try give a man water before he has not married you.
Tunaelewana tu wapendwa?
Do you understand?
Usipime kumupa mwanaume maji ya kunywe na wakati bado haya kuoa.
Before he has married you yet.
Amena. Wakati ukishampa ile maji na ungali kwenu, hata hawezi kunywa tena ile maji.
When you give him water, when you're still at your mother's house,
Amena.
he's not going to drink it again.
Hata ukunywa ya kwanza, duru ya pili hatarudia, anaenda kwa mtu mwingine.
You drink it first, he's not going to come back.
Sidhani kama ninaongea na mtu sikia leo.
It's going to go to another person.
Amena. Kwa hiyo anapokuonja wewe, anakuacha, anaenda onja mwingine, anakuacha. Sasa wewe hapa unaanza kata tamaa.
But you, the person, you're going to start losing
Ase, jua nini mtu wa kwanza ananiachaka. Okay, acha nijaribu wengine wa pili.
Let me the second one will come and try The third one will come try and leave.
Mwingine wa pili anakuja, anakuonja, anakuacha. Mwingine wa tatu anakuja anakuonja. Sasa wewe unakata tamaa, unakuwaka tu ni wa kuonjewa, unachiwa.
And now you're going to give up. You're like, oh, I'm just sacrifice.
Unaonjewa kwa sababu gani? Umekata tamaa.
Why?
Amena.
Because you gave up.
Usikate tamaa.
Do not give up.
Bwana Yesu anakuona kwamba wewe ni binti mrembo.
Because Jesus sees you as
Yesu anakuona kwamba wewe unafaa.
Jesus knows that you are.
Lakini shida ni moja, umewahi kabla bado wakati hajaenea.
But the problem is that you rush before the time.
Amen. Umejipa mwenyewe kabla Yesu hajakupatia.
You gave yourself before Jesus gave you.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja kukuhubiria kwambia kwamba usikate tamaa.
I came to preach you, telling you that do not give up.
Usigive up kabla hujafariki.
Do not give up before you die.
Maana imani yako ndiyo inakupatia connection na Mungu.
Because your faith is the one that gives you connection with God.
Kuambia Mungu kila siku kaa ukiomba, Yesu.
Telling God that Jesus, remember, the Bible says you created us to come here to love each other, to give birth and fill the world.
Kumbuka amri yako inasema, ama Biblia inasema kwamba umetuumba tuje duniani tupendane, tuoane, tuzae ili tujaze dunia, si ndio? Baba, na mimi ninataka nijaze dunia, na mimi ninataka wangu, nipe wangu peke yangu, ambaye itakuwa ninalala ninamwona, ninalamuka ninamwona, nipe wangu.
Me too. Me too. Give me one only the one I sleep, give me mine.
Haleluya. Mwambie Yesu, nipe wangu.
Tell Jesus, give me mine.
Amena. Nipe wangu peke yangu.
Give me mine, only mine.
Haleluya. Na Yesu atakupa.
And Jesus will give.
Maana Biblia inasema kwamba amri ya Mungu inasema usifanye tendo la ndoa na nani?
Because the Bible says that do not do marriage before marriage.
Na mke ambaye sio wako au mwanaume sio wako. Sababu gani? Yesu anajua kupitia kufanya tendo la ndoa kuna mikosi mule ndani.
Why? Because Jesus through doing the act of marriage,
Haleluya. Kupitia kufanya tendo la ndoa kuna mikosi na laana mule ndani.
doing any acts, there's a lot of curses.
Sidhani kama ninaongea na mtu sikia leo.
I don't know if I'm talking to someone today.
Amen. Kwa maana acha nikwambie, shetani ni mtu ambaye anazunguka usiku na wewe mtu kwako.
Because the devil is a person who around.
Shetani anakuzunguruka hivi.
You are here and the devil is surrounding
Amena. Wewe uko hapa.
you. You are here.
Sasa kwa jinsi unavyofanya, unapopima kufanya tendo la ndoa na mwanaume ambaye hakuoa, huyu mwanaume iko na mikosi yake.
When you try to do that is marriage before marriage, this guy has problems.
Amena. Sidhani kama mshasikia Maafrika huko, mwanaume kama iko na mikosi anaenda kwa wafumu.
I don't know if you heard about a man has
Wafumu wanampa dawa, wanamwambia kwamba meza hii dawa ukunywe.
some problems.
Mwanamke wote wa kwanza ambao utakutanana na yeye, unapofanya tendo la ndoa na yeye, mikosi yako yote inatoka inaingia ndani mwake.
And when you the man all your evil spirits will go to her.
Yaani mshawahi isikia? Mshaelewa hiyo kitu?
Ever heard of that?
Amena.
Amen.
Kwa hiyo unapolala na huyo mwanaume, mikosi yote inakubakia kwako.
All his problems and what Satan does, that problems, When you got the person to
Sasa kisha shetani anafanya, kama alikupa hii mikosi, wewe ulikuwa hauko mtu ambaye wa kutaka kuonana na wanaume sana, wewe anakupatia pepo la ngono.
and gives the demon,
Amena. Anakupatia pepo ya kutamani wanaume kila mara.
give you a
Anakupatia pepo, ulikuwa hauna kiburi, kiburi inakuwa ndani mwako. Ulikuwa hauna hasira, hasira inakuwa ndani mwako. Kwa shetani anafungua mapepo mingi ndani mwako. Mwingine mwanaume anapokuja kulala na wewe anakagua 50-50.
Satan opens a lot of demons in you. Another man is sleeping with you,
Ulikuwa na mapepo sekanti, mikoshi sekanti, naye anakamata 25 na wewe unabaki na 25.
you had 50, and you get
Kwa hiyo huyu mwanaume mahali ambapo anaenda akilala mwingine mwanamke, naye anamwacha kwingine mapepo na mikoshi.
this he leaves their other problems too.
Sijui ninaongea na watu sikia leo. Kuna mtu naongea naye?
You must speak with someone.
Ninakwambia kukufungua, nikwambia kwamba usikate tamaa, usikimbie kabla muda wako kukimbia haijaenea.
I'm telling you, do not give up. Do not rush before your time has come.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo gisi pepo na mikoshi zinakwenda.
That is how
Ndio maana Mungu akaona kwamba kuliko kusema watu wangu wahangaike, acha niwawekee amri, niwaambie kwamba usipime kufanya tendo la ndoa na mwanaume ambaye sio mume wako wa ndoa.
me do not with your marriage.
Sasa shida ambazo zinazotokea kwa sababu sisi wanadamu tumewahi, ndio maana leo hii uko unaona yani wanawake wengi wanabakia manyumbani tu.
The problem because we rush, that is why women stay at home.
Kwa sababu gani? Kuna mapepo ambayo yako ndani mwao pasipo wenyewe kujua.
Because of them,
Kuna laana na mikosi ambayo iko ndani mwao pasipo wewe kujua.
curses without knowing.
Amena. Haleluya. Kwa hiyo wanawake na wanaume kuna laana na mikosi ambao wanaishi nayo.
Today, men and women, they are
Ndio maana nataka kukutana wewe, kila mwanaume yote atakufuata.
That's why if a man
Ni kukuchezea, anatoka na kuachia mimba anaenda.
you are pregnant,
Na wewe mwanaume kwa ataenda hatafanikiwa.
that man is going
Siku zote akiwa na mwanamke tu ni lazima kutakuja distraction yoyote ile, hata dumu ndani ya ndoa.
is with a woman, come
Kila mara anaoa, baada ya miezi mbili inaisha.
marriage.
Anaoa baada ya miezi mbili inaisha. Kisha anasikia mwanamke ndio tu mbaya.
And then you hear that woman is bad.
Hapana. Kuna mikosi na laana ambayo wewe ulijipa pasipo Mungu wewe kutaka.
Curses you give yourself without God.
Amen. Yaani ile mikosi ulijipakulia bila Mungu, Mungu hakukutumana, lakini wewe mwenyewe umeenda ukashika, ukajipakulia, ukashika mikosi.
That you yourself got it yourself and you got it.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana unakutana hata wanawake wengi wanaposhika mimba, mimba inatoka.
That is how when you see women get
Kila akishika mimba, mimba inatoka. Kila akishika mimba, kwa sababu gani? Kuna mikosi na laana ambayo iko ndani mwako pasipo wewe kujua. Katika ulimwengu wa roho hautaiona. Haleluya.
without having spiritual connection, it's not going to be.
Maana macho yako haiko ya kuona katika ulimwengu wa roho.
Your eyes cannot see through spirit.
Amen.
Amen.
Lakini leo nakuja kuambia, kwa hiyo mikosi na laana yote, kwa siku ya leo unapoweka imani yako kusema ya kwamba kama nimewahi kufanya haya mambo zamani, lakini leo ninataka niwe mpya.
But today I'm telling you, without curses if I ever did this in the past, but today I want to be new.
Haleluya.
Yes.
Kama umewahi kufanya hayo mambo, kama umewahi kufanya hayo mambo, acha nikwambie leo, rudisha imani yako na mwambie ndani mwako ya kwamba kuanzia leo ninaweka imani yangu kwa Mungu.
If you ever done that, tell you that. Restore your faith. Tell yourself I'm putting my faith.
Nitaolewa kwa muda wa Mungu ikienea, nitaoa kwa muda wa Mungu ikifika.
I will get married. I will marry when God's time.
Haleluya kanisa, sidhani kama tunaelewana.
Do you understand?
Kwa hiyo mama ama wazazi, msipime kurashi watoto wenu waolewe ama waoe kabla muda haijaenea.
Or get married before time.
Haleluya. Mungu iko na mipango na kila mwanadamu.
God got plans with everyone.
Mungu iko na mipango na kila mwanadamu.
God has plans
Imani ya huyu na ya huyu ni vitu viwili tofauti.
this person and my
Amen. Imani yako haiko ndio imani yangu. Kila mtu iko na imani yake.
your faith
Na Mungu yeye naye vile vile pia iko na tofauti ya kufanya maajabu na matendo.
Everyone has
Amen.
and God has ways to do
Kipofu Bartimayo aliponywa kwa matope, gusa matope.
the blind Bartimaeus,
La, sio kusema kwamba juu Yesu alifanya ile kwa ile matope ndio mwingine naye atamponya kwa matope.
it's not because he healed him.
Amen. Haleluya. Yule mwanamke aligusa tu pindo la Yesu akafanikiwa.
The woman touched the garment of Jesus.
Sio kusema kama kila mtu naye mwenye magonjwa akigusa pindo na anapona.
Touch the garment and be healed.
Amen. Yesu iko na karaktere mingi za kufanya maajabu.
Jesus has many characters to perform miracles.
Haleluya. Sio kusema kwamba kwa sababu Yesu akisema acha niombee mai ikampatie yule mgonjwa kule, ule mgonjwa akipona, kisha ndio iwe mfano Okay, maya, ndugu wapendwa.
It's not to say that pray for person, sick person and get healed, everyone will do the same. No.
Tunaenda wapi dunia leo?
Where are we going?
Amen. Leo siku nasikia sema mai ya baraka. Banauzisha mai ya baraka, si ndio?
Today you hear that people are saying the this water, how do they call it?
Si mnasikia? Eti mai ya nini? Banaita mai ya nini? Mai ya upako. Amen. Eti ni maji ya upako muze. Petroli ya upako uza. Kitambaa ya upako uza.
Petroleum blessing by it.
Unapoteza, unakata imani yako.
You are losing your faith.
Amen.
Na acha nikwambie, hayo mambo mnayoyafuata, Yesu haiko kule.
All the things you're following, Jesus is not there.
Yesu haiko kufanya vitu mara pili, mara tatu, mara nne.
Jesus is not a person to repeat times by
Akiponyesha mtu ni moja kwa maji, sio asa ataponyesha na huyu kwa maji hivyo hivyo.
He heals water, is not heal to another person.
Hapana, upako inapishana. Ndugu mpendwa, nani alikwambia aseme kuna maji ya upako ambayo juu ni maji ya upako ukikamata ukikunywa ale mikosi inaenda?
Who told you there's water, and this water, when you drink it, all the curses will go.
Ndugu mpendwa, nani amekudanganya?
Who lied to you?
Sikatai ya kwamba Yesu afanye maajabu kupitia maji.
I did not say Jesus cannot perform through water.
Yesu anaweza kufanya maajabu kupitia maji, lakini pasiwe mtu ambaye atakudanganya aseme hii ni maji ya upako, uza kwanza, nipe pesa kisha wewe ukatumie.
There should not be anyone who lies to you that this is water, give me money and go take it.
Yesu amesema tumepewa kwa bure na tupane, si ndio?
Jesus said, we given for free and we give for free.
Tumepewa kwa bure na tupane kwa bure.
Given and we give for free.
Haleluya! Usidanganywe na watu wakwambia aseme mpaka unipe pesa ndio nikuombee upone.
Do not be lied by the people telling you that, oh, give me money, I'll pray for you to be healed.
Nani amekudanganya? Nani amekudanganya?
Who lied to you?
Acha kukata imani. Mwambie yule mtu kama Yesu amekupa na mimi nitaomba atanipa na mimi.
Tell that person, Jesus gave you, I'll pray and give me too.
Haleluya! Sidhani naongea na watu siku ya leo.
I don't know if I'm talking to people today.
Amena. Mwambie kama Yesu ndiye alikupa na mimi nitaomba atanipa na mimi.
Tell them, Jesus gave you. He's going to give me.
Haleluya!
Amen.
Weka imani yako kwa Yesu.
Put your faith to Jesus.
Usikate tamaa.
Do not give up.
Ndugu mpendwa, usikate tamaa ingali bado mapema.
Do not
Shida zako zote unazozipitia Yesu anazijua.
Problems you're going through, Jesus knows.
Yesu anajua kila mwanadamu, Yesu anakujua.
Jesus knows every human being. He knows them.
Lakini kitu ambacho Yesu anataka ni wewe, ile connection.
But the thing Jesus wants is a connection.
Yesu anatafuta connection yako wewe mwanadamu na Mungu ili apate kufanya kazi.
Jesus is looking for the connection of you and God so he can do his will.
Haleluya. Ndio maana nimemwambia Yesu anataka kufungue kinywa yako.
That's why I'm telling you, Jesus wants to open your mouth.
Maana Yesu ameponya watu wengi kwa kuwauliza, eti unataka nikufanyie nini?
Because Jesus has healed a lot of people by asking, what can I do for you?
Amena. Nataka uniponye, niponeshe macho nione.
I want to be healed. I want to see.
Amena. Yesu anafanya mambo ana mbele ya kusema kuponya, anakuuliza. Juu isije kuja mwisho wa siku umepona kisha kuja kwa sema, oh, kwa nini uliniponya?
Before Jesus heals, he asks, it will not come to time at the end say, oh, why did you heal me?
Sikutaka niponye.
I did not want to be healed.
Juu hapa ndio nilikuwa pata pesa au nini na nini.
Because this is where I got money, no.
Hapana. Fungua kinywa.
Open your mouth.
Unapofika kanisani omba.
When you go to church, pray.
Unapobana kinywa yako, shetani iko na wewe na hautafanikiwa.
When you hold your mouth, Satan is with you.
Hata ulikuwa mgonjwa namna gani hautapona, kwa sababu Yesu anataka fungua kinywa ili apate kufanya kazi ndani mwako.
Doesn't matter how sick you are, you will not heal. Because Jesus wants you to open your mouth so he can perform through you.
Haleluya. Kukuja kanisani haiko tu kuja kuikaa kuangalia watu kama ambao hujelewi.
Come to church is not just to come see and see people.
Kukuja kanisani sio tu kuikaa.
You do not understand yourself.
Ndio maana nakwambia kuna mtu ambaye anaweza kuwa na mapepo.
That's why I'm saying that. That's why I'm telling you,
Mapepo iko na mtoka, itakuja itakuingia kwa sababu wewe hauna nguvu za Mungu ndani mwako.
demon will come to you because you do not have the power of God in you.
Haleluya.
Amen.
Fungua kinywa, omba.
Open your mouth.
Ita yeye jina kuliko majina yote.
Call him. The greater name above all.
Kwa kumaliza, nimekuja kuambia kwamba usipoteze imani.
To finish, I came to tell you that do not lose your faith.
Imani yako ndio kila kitu.
Your faith is everything.
Amena. Kumbuka ya kwamba wakati umezaliwa haukujua kama leo utakuwa hapa.
Remember that when you were born, you do not know that you'll be here today.
Amena. Shida na mateso na magumu ambayo ulipitia Afrika, lakini ulikuwa uko na imani.
You went through Africa, but you had faith.
Kitu ambacho nishangazaka, si Afrika bengi, sijui wapi tunafeli.
The thing that others of African how we fail, and sometimes I sit down and ask God, did you do wrong to bring us to the
Amena. Kuna muda nakaa chini najiuliza, Mungu, hivi ulifanyaka mubaya kutuleta huku Amerika ama si ni bora tu tuache Afrika juu tukua watu wa Mungu?
or in Africa?
Juu Afrika kila mtu alikuwa anaomba.
Because in Africa, everybody prays.
Kila mtu, iwe mama na watoto, walikuwa wanafanya mafungo ndani ya nyumba.
Everybody, mother, kids, everybody prayed, they fasted.
Leo sio kusema walikosa chakula, chakula ipo. Lakini walikuwa naomba Mungu tusaidie tupate dosia ya kwenda Amerika, ya kwenda Ulaya, twende kwenye.
That they did not have food, but they were praying. They were just fasting, asking God to go.